Sheria na hakuna makando kando mengine tena yanaweza kuja kujitokeza baadaye tukasikia tumeshtakiwa, sisi tumefanya. Maanake kama nimemsikia waziri vizuri atatusaisha kama tunakosea. Hatua zilizochukuliwa ni za kiutawala, tukawanyang'anya baada ya kuonekana kwa muda wote huo wanaleta hasara, wakaondoka, na sisi ni dola, kwa hiyo tukawapush nje na nini. Sasa ni kiutawala tu au kisheria tumemalizana nao, kwa hiyo hawana lolote ambalo wanaweza wakafanya tena baada ya hapa. Hilo ni vizuri likawekwa sawa sawa. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaka nitoe tahadhari na hasa kwa hoja ambazo Mheshimiwa Monko ndo amezitoa sana ya kwa nini serikali isiendeshe hiki kiwanda. Mimi ningeshauri isiwe ushauri wa kwetu sisi, kwa sababu sijui sifa ni ya nani sasa hivi, ni ya Mpina, Mheshimiwa Mpina kama waziri au katibu mkuu aliyopo ndio amesababisha tukaweza kuona huu uoza wote huu, kwa sababu hili tatizo ni tatizo la serikali. Kwa miaka 11 serikali zimekuwepo zikasimamia wizi wote au uzembe wote huu wa pesa zote hizi kupotea mpaka zikafika bilioni 19 plus, sio? Sasa kesho kama sifa kweli ni ya Mheshimiwa Mpina, kesho ataenda wizara nyingine, tuna uhakika gani atakayekuja anaweza akavaa viatu vyake? Kwa hiyo tutakuwa tuna riski kusema kwamba labda Mpina akatengeneza akafika mahali fulani ikawa nzuri, alafu akaja mwingine. Unajua kuua ni kitu cha hivi tu, ni up one action. Kwa hiyo mimi ningeshauri serikali ibaki na wajibu wake wa kujenga mazingira wezeshi ya kuwafanya watu wafanye biashara na kusimamia sera na sheria, na immediately mtu akifanya kosa hatua zichukuliwe, kwa sababu unajua jamani, inashangaza sana sana na ni aibu kweli kweli kwa hizi serikali ambazo zimekuwepo kwamba ukaguzi, kuna wakaguzi wa ndani, kuna wakaguzi wa nje, kuna CAG, kuna bunge, sio? Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa 11. Alafu leo tunakuja kusifia kweli? Leo tunakuja kusifia hizi serikali ambazo ni za chama kile kile, tunakuja kusifia kweli? Mimi naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tuiombe serikali itimize wajibu wake, na immediately mambo yanavyoanza kujitokeza wachukue hatua. Otherwise sasa nani amesababisha hii nani? Tutakuwa tu tunasingizia kivuli.
Mwaka huu 2008 wewe haukuwa waziri. Tumeona mambo ambayo yamefanyika katika kipindi hichi, lakini katika wakati wako umechukua hatua na tumeona mafanikio na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Mimi nilipenda kujua katika mambo yafuatayo. Kwenye haya maamuzi ya serikali namba 5 imesema vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua za kisheria. Watendaji wote wahusika wa ubadhirifu wachukuliwe hatua. Nipenda kujua mpaka sasa tumefikia hatua gani? Na kama ulivyoeleza kwamba sasa tunakaribia mwezi. Sasa kama tumeshachukua hiki kiwanda, basi lazima na zile hatua zingine zianze za kuona tunawachukulia hatua wale ambao wamekuwa wabadhirifu kwa mali ya umma. Nilipenda nilijue hilo kwamba sasa mmefikia hatua gani. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Monko amelisema, na mimi pia nilipenda kushauri, kabla ya kufikiria kupata wawekezaji, ni vizuri kwamba tukajiridhisha sisi wenyewe kama hivyo ambavyo tayari tumeshapata watumishi ambao watakuwa wanaendesha. Tungeona kwamba kwa kipindi cha muda fulani wanafanya kazi wao na hatimaye serikali inajiridhisha kwamba kwa kipindi hiki tunapata manufaa gani kabla hatujafikiria kutafuta wawekezaji. Lakini bado nikubaliane na wazo la mwenzangu ambalo amelitoa, kama kuna jambo ambalo sisi wenyewe tunaweza kulifanya kama wizara na kwa usimamizi ambao umeelezwa, ni vizuri tukaliacha wizara isimamie kwa kuweka muundo mzuri. Na mimi sina shaka, nimeona pale hata mzee alivyosimama Bwana Mwita, hata ukiona tu muonekano wake, sina shaka kwamba atafanya vizuri, hatatuangusha.
Mwenyekiti, baada ya kusikiliza ile statement zote ambazo zimetolewa, Nimepata shaka sana kuhusu swala la kupoteza soko, hasa Dubai ambalo ni soko kubwa sana katika kiwanda hichi. Lakini Mheshimiwa Waziri hakuonesha commitment, kwa sababu nia ya kiwanda hichi au nia ya machinjio haya ni kurejesha yale masoko ambayo tumepoteza, lakini hatujaona commitment. Ni lini sasa hawa wa Dubai wataweza kuja kununua, kufanya biashara na sisi kwa sasa? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakuwa tunatoa maelezo na huwa tunalisema sana, watarudi, watarudi, tunajiandaa, lakini tuwe tuna commitment maalum. Mheshimiwa Waziri, kama lini tunaweza tukawarejesha ili kiwanda chetu kikaendelea vizuri. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuliwahi kwenda kufungua kiwanda cha wenzetu cha nyama cha machinjio, sio cha nyama kule, na tulikwenda mimi na wewe tukaona kile kiwanda, lakini tukaangalia na ile kosti yake haikuwa kubwa sana Mheshimiwa Waziri. Lakini bado serikali tuna uwezo wa kuwekeza kuhakikisha kama tunaweza kuwekeza kiwanda cha kwetu. Ni kwa nini sasa usiweke commitment muhimu? Ni lini kiwanda kitakuwa hapa ndani ya machinjio haya, tutakuwa na kiwanda cha kwetu wenyewe kama serikali ili tuweze kuendesha na kiweze kufanya kazi.
Lakini kwa namna kipekee, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze wewe binafsi. Tukupongeza kwa sababu kubwa moja ya hii hatua uliochukua. Baada ya kuona kuna shida kwenye hiki kiwanda ukaamua kuchukua hatua. Kwa sababu kuna wenzako wamekuwa kwenye wizara hii miaka mingi lakini hawakuona hiyo shida. Kwa hiyo tukupongeza. Kwa hiyo tumpigie hata makofi kidogo. Hii ni hatua. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa kuna mambo mengi sana yamezungumzwa hapa. Mojawapo nikiliangalia kwa haraka haraka, kuna tax evasion hapa. Wamekwepa kulipa kodi. Ukiona mtu anakusanya pesa hazipeleki benki, kwa njia moja au nyingine anataka kufanya tax evasion, anataka kulipa kodi. Na tax evasion it is illegal, kosa la jinai. Kwa hiyo kuna jinai hapa, pamoja na ukaguzi waliofanya hao jamaa, kwa sababu an auditor is not a thief catcher. Anaona misappropriation of the government fund akiwa kwenye routine tu, lakini anatoa mawazo kwamba hizi hela hazikuwa banked. Lakini Mheshimiwa Waziri, wizara na NARCO kwa miaka 11 yote hiyo, lazima turudi nyuma, walikuwa wapi? Ndio wakabidhi NARCO kwamba watasimamia hizi hela asilimia 49. Walipokuwa wanafanya management meeting, hawalipokuwa wanaendesha hichi kiwanda, hakukuwa na watendaji wa NARCO? Walikuwepo. Kwa hiyo ni sehemu ya wizi. Kwa hiyo walicollide watendaji wetu wa NARCO na part ya serikali kwa maana wizara kufanya kutuibia. Maana hivi haya mambo yaliokuwa yanatendeka kipindi kile walikuwa wanayajua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati tunaona kuna shida hapa na lazima mchukue hatua kwa watu ambao wako chini yetu. Hao waliokuwepo kipindi kile watafutwe, watafutwe waliko, wakabidhini TAKUKURU, kwa sababu sheria za fedha ziko wazi, zinaeleweka. Hela ikipatikana lazima ikatiwe risiti ipelekwe benki, na ndio ambazo bwana Mwita wanaendelea nazo sasa, au sio bwana? Hela ukipata kesho zikipatikana zinakusanywa zinapelekwa benki, ndio taratibu. Na huwezi kuzitumia hizo hela mpaka taratibu za kawaida ziwepo zile financial regulation, accounting manuals na nini na nini, hayo yote lazima yafuatwe. Sasa hapa walideviate kwenye hizi kanuni kwa makusudi. Serikali imeona for 11 years NARCO wapo, management ya NARCO ipo. Ina maana tukikaa kwenye management, walikuwa wakikaa kwenye management meeting walikuwa wanazungumza nini? Hapa pana shida. Kwa lazima, pamoja na kwamba tunaendelea kunegotiate na hawa jamaa, kuzungumza na hawa jamaa na tumeshawazuia, lazima hawa viongozi waliokuwa wanafanya kazi wao kabisa majukumu wakamatwe, wakajieleze, watoe maelezo, kwa sababu wenyewe ni sehemu ya matatizo haya. Lakini ukiangalia utaona kwamba tunasema kwamba sisi share yetu ilikuwa bilioni 9.7. Hapa ina maana hiyo ndio 49% katika 99 bilioni 19 bilioni hiyo hasara iliyokusanywa.
Lakini sisi tuna mitambo. Sisi tuna mitambo. Kwa hiyo ukiangalia ile hasara usio ukaiona kwamba inaonekana kama 9.7 billion, lakini tuna mitambo ambayo ilikuwa ina depreciate kila siku. Wale walikuwa hawaja contribute chochote wale. Hakuja na kitu chochote. Sisi tulikuwa na mitambo, tuna kiwanda. Alafu bado tukapata mgao mdogo. Lakini je, replacement ya hizo asset zetu tunaichukulia? Kwa kama NARCO hapo hii kwenye depreciation ya zile mashine za kiwanda, wao wanatakiwa wajibike part and parcel. Ina maana kama hii bilioni 9.9 lazima tuongeze na depreciation. Wana contribute kiasi gani kwenye depreciation? You have to add back. Kwa sababu unairudisha nyuma na wenyewe wachangia kwenye jambo. Tumegawana kwenye faida. Maka hii ni faida. Hii 9.7 bilioni kwamba ilifichika, ilikuwa ni sehemu ya mapato. Unaelewa maana yake? Kwa hiyo hii ni faida ambapo wenyewe kwa njia moja au nyingine wanataka tusipate faida. Kwenye hasara ya depreciation ya asset zetu tunagawana faida tu. Tukishaingia ubia tunagawana faida na hasara. Sasa kwa sababu hawaja contribute chochote, ina maana wenyewe wanachukua faida tu. Kwenye hasara wachukue. Kwa hiyo nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri muangalie upya kwenye hili eneo, alafu muone jinsi ya kushughulikia. Eneo jingine la madeni. Hawa jamaa wanaondoka. Wameshaachia madeni. Na sasa hivi mmeshaanza kunegotiate na hao jamaa wenye madeni. Tunafanyaje na wenyewe? Kwa
Mwenyekiti na wajumbe, niwahakikishie tu kwamba wizara yangu tumejipanga katika kuhakikisha kwamba serikali inazipata zile bilioni 9.71 ambazo zimepunjwa. Lakini pili, wizara imejipanga katika kuhakikisha kwamba kiwanda hiki kinafufuliwa, kinakarabatiwa na kinaanza kufanya kazi kikisasa zaidi, kwa sababu tulitegemea hiki kiwe kiwanda, lakini kimebaki machinjio muda wote. Kwa hiyo katika awamu kwa awamu tutaendelea. Cha kwanza sasa hivi tunachotaka ni kuhakikisha kwamba tunarejesha kwanza soko la Uarabuni na tuanzie hapo, halafu upanuzi mwingine unaendelea. Lakini la tatu ni ile la kuhakikisha kwamba sasa tunampata mwekezaji mahiri ambaye tutakuwa tumezisahisha zile kasoro zote za nyuma ambazo tuingize tena kama huku miaka 11. 11 hamna kabisa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.